Eh? Mambo imeenda aje? Amepita? Amepita? Ama bado hajapita? Hey, Mahmoud Yusuf Ali ndio mwenyekiti mpya wa AUC. Guy. Sasa ona. Ona hii maneno hii. Unajua tamaa ni kitu mbaya sana. Kama baba angetulia tu, aache huyu jamaa afanye tu all blunders zake zote. Pesa yenye baba amepata ni mingi, yenye angesema tu mimi hata sina haja na pesa. Eh? Oh, jamaa walikuwa wanamcheza. Because mimi nilisema jana ya kwamba uliona wale wa SADC walitoa position. Mimi ni member wa committee nyingine inaitwanga Regional Integration. And mimi naelewa hii maneno ya integration ya kwamba kama sisi EACC iko under sisi, angekuwa ameanza na hawa EACC, yani East African Community ambayo Djibouti is not a member. A convince Uganda, Kenya na hizi ambiane nasema na tuandike statement because huyo ndio mwenye ako katika hii eneo letu peke yake. Unaona? Ameconvince bana hakuna na nimewambia asubuhi, ambia si congratulations, baba wins, congratulations for winning kwa X na mjafanya ile strategic move ya kufanya. Sasa baba akitoka huko tumesema kwamba we don't want Kenya is now, we are starting a new Kenya and he should now retire. We will respect him as our elder. But mambo na siasa ya kupanga nchi ya Kenya, because Kenya is more important than that mambo ya AAC or whatever, something of the sort there. So tunataka wakati akirudi tutakuwa tunamtembelea huko, lakini mambo ya siasa ya Kenya na siasa ya kusema ati mambo sijui nini, achane nayo. Eh? Achane nayo. Kwa sababu vijana waliambia baba, wachana, wacha tu deal na government. Na akaingia nda. Sasa vijana ni unaona wana celebrate. They are celebrating for his fall. Eh? Sasa wale watu ambao wako karibu na yeye tuliwasemea. Lakini sasa akitoka huko asiongee mambo ya siasa, akuwe elder na aende mbele. Na sisi tunataka a new Kenyans, tutaangalia mambo ya 2027 sasa, achie Wakenya wenyewe wajiamulie. Mambo haya yanakuja huko kupanga Kenya, hakuna hiyo, tumesema hatutaki. So me, we wished him all the best as a Kenyan, but the cry of those young people ambao wamekuwa pale wakilia machozi ndio amefanya waanguke kura. Niliambia kama Raila alikuwa genuine to the Kenyans atapita kura. Kama he has been always selfish for himself hatapita kura. Sasa mimi sijui maneno hiyo. Sasa mimi nimesema venye.